Gilly Bonny Online TV.
Niwaeleze tu tulivyoingia madarakani, wakati Mheshimiwa Rais ananiapisha, alitoa maagizo mbalimbali. Mojawapo ni kuhakikisha tunaziba mianya ya ukwepaji kodi na kukusanya kodi inayotakiwa kutumika kwa nchi yetu. Napenda nichukue fursa hii kuwaeleza kwamba katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Julai 2024 mpaka Septemba 2024 tulikuwa na lengo la kukusanya trilioni 7 na bilioni 420, lakini katika kipindi hicho tumeweza kukusanya trilioni 7 na bilioni 790. Hii ni sawasawa na ufanisi wa asilimia 104.9 ambayo ni karibu asilimia 105. Lakini tukifananisha kipindi kama hiki mwaka jana, kwa maana ya Julai 2023 mpaka August 2023, tuliweza kukusanya trilioni 6 na bilioni 570. Kwa hiyo ni ukuaji wa asilimia 15. Mwezi August pia tumekusanya asilimia 104 na mwezi Septemba tumekusanya asilimia 105. Kwa hiyo haya pia ni mafanikio kwamba ndani ya miezi mitatu tumeweza kuvuka. Lakini hatukuvuka tu kama taasisi, idara zetu zote kubwa tatu, pale forodha tumevuka, idara za walipa kodi wakubwa tumevuka, idara za kodi za ndani na zenyewe tumevuka. Sasa kingine muhimu ni kwamba katika miezi hii mitatu tumeweza kukusanya mwezi wa 9 ambao ni huu, tumekusanya jumla ya shilingi trilioni 3 na bilioni 18. Hiki ni kiwango cha juu sana kukusanywa toka TRA imeanzishwa. Tuna miezi mkubwa mmoja ambao ni wa Disemba ambao tulishakusanya trilioni 3, lakini kwa maana ya Septemba ambao ni mwezi wa kawaida ambao tumeweza kukusanya trilioni 3 ambayo ni record collection. Sasa kwa nini tumeweza kufikia hapo? Kuna sababu kubwa zifuatazo. Ya kwanza ni sera nzuri za uwekezaji na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo amekuwa akiyatoa na akitutaka tuyatekeleze, yakiwemo kujenga uhusiano mzuri na walipa kodi, kuwafanya walipa kodi ni partners badala ya maadui, kuwasikiliza na kutatua changamoto zao kwa wakati. Hili tumelifanya sana ndani ya miezi hii mitatu na limekuwa moja ya sababu ya sisi kuperform vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake na maagizo ambayo amekuwa akitupa. Lakini la pili, nichukue fursa hii kwa niaba ya wenzangu kuwashukuru sana walipa kodi wa Tanzania. Walipa kodi wa Tanzania ni pamoja na nyie mlioajiriwa, mnakatwa pay as you earn. Hizo ndo zimetuwezesha kukusanya trilioni 3 ndani ya mwezi wa 9, lakini zimetuwezesha kukusanya trilioni 7 na bilioni 790 ambao ni ukuaji wa asilimia 15. Lakini wafanyabiashara mbalimbali wadogo kabisa, wakati na wakubwa, wengi wao wameitikia sana kulipa kodi na ndio wamesababisha tufikie hapa. Niwashukuru na Watanzania wa kawaida ambao wanaponunua pia wanalipa kodi na wao wametuchangia sana. Lakini niwashukuru pia watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunatimiza matarajio ya Watanzania. Kwa hiyo haya yamesababisha kuweza kufikia hapa. Nataka niwahakikishie sasa Walipa kodi wote kwamba tutaendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kujenga partnership na wao, lakini tutaendelea kuwasikiliza na kuwafuata walipo, kama ambavyo tumetenga siku maalum ya Alhamisi ya kuwasikiliza. Tutaendelea kutatua changamoto zao kwa wakati na tutakuwa partners wa biashara zao ili kufacilitate biashara ziende na kuongeza walipa kodi na kuzifanya biashara zisifungwe ila ziongezeke zingine. Nataka niwahakikishie tutaweka mazingira sawa ya kufanya biashara kwa kutowapendelea wachache wasilipe kodi wanazostahili kulipa, lakini kutowaonea wale ambao hawastahili kulipa kodi. Nitumie nafasi hii sasa kuwaomba, hizi kodi ndizo ambazo zinachangia maendeleo ya nchi yetu. Wapo wengi wanaolipa, lakini wapo wachache ambao wanatufanya tusifike pale tunapotaka kufika. Niwatake na wao waungane na wengine kulipa kodi, na wasipofanya hivyo, ili kuleta mazingira yaliyo sawa ya kufanya biashara, haiwezekani mmoja alipe mwingine asilipe. Tumejipanga kuimarisha vitengo vyetu vya ukaguzi na uchunguzi na kupata taarifa kwa wakati, ili wachache wanaokwepa waweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Niwaombe na Watanzania wanapofanya manunuzi wadai risiti, na wanapouza watoe risiti, lakini na wale ambao wanatumia bidhaa ambazo zinalipiwa ushuru wa bidhaa, excise duty, wahakikishe wanahakiki electronic tax stamp, kwani kwa kufanya hivyo na wao watakuwa wamechangia katika ulipaji kodi. Mwisho ni washukuru nyie waandishi wa habari ambao na nyie ni walipa kodi, lakini pia nyie ni watoa elimu ya kodi. Tukizungumza na nyie mnafikisha ujumbe, kama ambavyo tutaendelea kutoa elimu kwa Watanzania. Makusanyo haya pia ni juhudi zenu nyie na Watanzania wote kwamba mmechangia, tumeweza kufika rekodi ya kukusanya trilioni 3 ndani ya mwezi mmoja, na naamini tunaweza kufika zaidi ya hapo, lakini pia kuhakikisha kila mmoja anapata elimu na analipa kodi yake inavyotakiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.